Upande hii.
Sasa jiuliza podi mko hapa. Sema ndio yao. Wale wanaanza force bapewe zingine sasa. Na mimi lari sitapanda.
Batele, batele, batele.
Merci, piga mikono. Tunaweza kaa.
Na watu wenyewe awasikie Kibembe. Ingalikuwa yeye peke anafika, tungalisema ile lugha yetu ya Kibembe. Ese nashukuru sana kwanza mie peke kibinafsi niko na furaha, na kuna furaha yenyewe naweza pita kipimo na mtu anakufa, ndio yenyewe mie niko nayo. Ninakaribisha Mheshimiwa Ministre wa mambo ya ndani, tena ndio ministre wa kuangalia hali ya usalama na mambo yetu sisi wa chef coutumier. Ese ninakaribisha na wanaomsindikiza wote, kwa sababu hii ni groupement Basimunyaka Nord. Ninawakaribisha na viongozi mbalimbali wa FARDC, viongozi mbalimbali wa UDPS wa ngazi za juu. Ninakaribisha polisi nationale yenye iko mwantite na yenye natoka nje. Ninakaribisha meme na delegation ya administrateur na chef de secteur kama viko hapa. Kwa hiyo niko napenda niwazungumzie machache tu, na ndio yenye nitakaribisha sasa mzee, msikie mzee, tena ni mtoto wenu na alikuwa hapa hapa mkawa mnazungumza naye. Seven, sisi groupement Basimunyaka ina manyumba mbalimbali, lakini historia ya politiki inikaka heri muwe muparmarese politique mwile ngazi za juu mwe munaonekana hata benu bawili batatu baine, puisque la penye batakuwa mu madiscussion batakuwa nasema aba banatumikaka hapa. Selongo Sie wakati ya Mobutu tulibahatika mtoto mmoja mwenyewe anaitwa Ramazani Mwene Malonga comme ministre wa environnement ku niveau national ya Kongo mzima, ya Zaire mzima. Na hii wakati tunabahatika tena na mtoto wetu ni ministre wa mambo ya ndani. Ese simunana ni furaha sana. Atuseme kubabembe, tunasema juu ya Bashimu Nyaka. Na ninashukuru sana, na wakati umeshaenda mzee, karibu kama kuna neno la kuongea na wote wenyewe wanakufurahia. Asante sana.
Sawa, tushangilie chef de groupement. Mbele tupatie chef de secteur, tuta présenter au kama kuna wageni fulani fulani tutaweza kuwakaribisha. Hapa tutaanza kwanza na administrateur wa territoire. Unamfahamu? Administrateur wa mpya mfahamu? Tuliongola ile buchafu yote ilikuwa pale Fizi. Tulikia na sura za mpya. Mnatusikia? Beton aliongola zile buchafu zote zilikuwa Fizi. Akatia sasa ba vrai beton ba mpya. Biko batatu. Na s'il vous plaît mzee. Sisi tuko watu ya sheria. S'il vous plaît. Faut kuheshimia wakubwa. Atasimama mtamwona yeye anaitwa Sami Badibanga Kalonji, mtamwona atasimama, ndio administrateur wetu wa mpya mterritoire ya Fizi. Ana makamo wake wawili na kuna wa administration ni Rajabu, si mnamfahamu Rajabu, na mwenzake wa finance. Monsieur l'administrateur, vous pouvez tenir debout, que les gens vous voient et vous saluent. Yeye ndio administrateur, tunaweza kumkaribisha na vigelegele. Merci. Tuko na tukaribishe wazee wa hapa. Tuko na chef de groupement wa Songo Asumani Songolo. Njoye mzee, asante. Mzee Longolongo chef de village. Iko. Tunasema karibu. Amnobe Mandama kapita wa Lweba ya pili. Yupo hapa. Tunasema karibu. Tangania Ishekecha yupo? Asimame wamsalimu. Karibu sana. Kwa nini papa na kitu? Unatafuta kutupatia laana? Fanya angalisho na asilia. Sisi tuko Wabantu, tuko Europea. Tunakaribisha tena mzee Uliumbwa Ishimbeumo kapita wa Lweba ya tatu. Sawa, tunaweza kumsalimia. Tunakaribisha tena Bawelwa Wilonja kapita wa Lweba ya nne. Tumshangilie, karibu. Hapo napita directement kwa autorité mbalimbali wa service à l'état. Kama kuna mtu wa DGM anaweza kusimama. ANR DGM, karibu sana. Kwa nini ana kiti? Protocole hapa Lweba. Faut kuya waheshimiwa mnawapatia viti. Parce excellence kwa hapa. Faut ma service yote juko mkompetence yake. Il faut anawaona. ANR karibu mzee. DGM sinakuwa hapa Lweba. DGM karibu. PNC, je viens lieutenant là-bas. Karibu. FARDC karibu. Centre zone de santé de Nundu. Merci, karibu docteur. Kuko na infirmier. Les IT ba MC7. Tunaweza kuwakaribisha na vigelegele, karibu sana. Kisha napita kuparti, tuko na sectionnaire wa section yetu ya Fizi inakamata territoire na vile bwana Edi Fudi, hiyo mnaweza kushangilia. Karibu. Tuko na wafisi wake, makamu wake bwana Elise Waenga. Tuko naye Bukavu pale, tunatumika Bukavu. Iko gouvernorat naye inatumika gouvernorat pale kwa mheshimiwa Teokas.
Wa secrétaire sectionnaire wanaweza kusimama, tuwasalimu nyinyi wote, tous les secrétaires. Ligue des femmes, section ya Fizi. Ligue des femmes, Ligue des jeunes, sawa, karibu sana, tumshangilie. Kisha kuna sous section ya Lweba, président sous sectionnaire wa Lweba ni selile, ni Baume cellulaire wa hapa Lweba, sous sectionnaire kwa wapi? Karibu ya Lala. Sawa, tunaenda cellule, président cellulaire, président cellulaire, karibu sana. Makamu wako kwa wapi? Asante. Ligue des jeunes yenu koma alienda wapi? Ligue des femmes,
Dynamique.
koma biko nyuma vile. Sous sectionnaire wa Nganja, tumkaribishe naye, asante sana. Tuko na représentant wa section ya Uvira pale kwetu, naye ni makamu anaitwa Papa Like, anaweza kusimama. Karibu sana. Nani nilisahau? Sous sectionnaire wa Mtambale kwa. Karibu sana kwetu. Tunamaliza.
Tunashukuru kwa kuwa tumepata wakati tena, tumeshukuru sababu alitufanyia makuu hapa kwetu Lweba, kitu tulilia mara kwa mara kwa miaka, lakini kwa dakika mbili tu tulikipata. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kile kitu ni kivuko cha maboti ambapo tulikilomba mara kwa mara usiku kama vile mchana, lakini tulikikosa. Na vile shukrani zetu tunatarajia mtoto leta vile vitu huko, tunatarajia zawadi moja ambayo tutamtolea hapa mtoto wetu. Mnakawia, mnakawia. Ile mbuzi. Ile mbuzi, mbuzi. Kwa niaba ya Dynamique ya Lweba tunamtolea
Matelefoni msike nyuma.
Peugeot mbili, tunamtolea sahani ya roho ya asili, tunamtolea na beberu ya mbuzi,
Onesha pitisha mbuzi pale tu.
tunamtolea na kuku ya jogoo akuwa anasema na kutusikia sisi watoto wa Kupewa Simunyaka, précisément territoire ya Fizi. Bwana Yesu, Ebalo, tunashukuru.
Abashinjala ibabo ibabo. Mwana wasende Yosefu Msambya. Sasa mwana tutu janyi mwana wetu. Eka kombana mama bisho bakwanza mama bakombana mbele.
Karibu mwana wetu.
Kwa utuwe wako.
Karibu karibu mwana wetu.
Kwa utuwe wako.
Karibu karibu mwana wetu.
Walani.
Karibu karibu.
Walani. Walani. Eyile vile nasango biloba bya bucha tomuye toyungwa uye tebyamanga shile na byamanga byaki shile na byake byamanga mbashikale baze.
Mwana wetu kabisa, mwana wetu tapata wilonda tali wipapata papata mwana wetu
Eleso akelwa ontema wa balosoka ono mwana lombolwe na wasiye anya tena makolo ma Mungu imsaona ungwa nongeni na eta nishilomboka nose nyungwa nikwe mwana wenu labanya o
tapata wetu hivyo no kitu tulisikia anashuka kabisa anashuka pana tenza atendita tolo la lweba, atendita tolo la lweba ata
nachwa makolo nyongo, nachwa makolo nyongo inaseni na mwana mwana Yeremia abota mwana obio ombola Fizi namona abo nobe abana madodoki mpaka boeta nabo si ochako
na wani no
bose nobe abose boetana mpaka boetana boetana iwa obe boetana
bwana.
Nakanyala manga labani tata, labani tata.
Shakaribisha bado mbe nipika ngoma. Karibu karibu mwana wetu abe tata bakangele. Karibu karibu mwana wetu karibu karibu mwana wetu abe baka aitana haya abwetana karibu karibu.
Anaongea sana leo mpaka kesho kwa
Benu ese eselenge bana Linde oye, bana Linde oye, Lindende na likolo. Nina shukuru sana, nitasema mkiswahili kwa sababu hapa kwa watu mbalimbali, kuko communauté mingi. Ningesema mukibembe lakini wengi hawasikie, wengine hawasikii Kibembe. Ndio maana diskuru yangu nitaifanya mu Kiswahili na nitapendelea munifate mzuri. Neno la kwanza ni neno la shukrani. Ninashukuru sana kwa sababu mmenipokea hapa kwetu Lweba leo. Kwa wale ambao hawanikumbuki mzuri, mie ni mtoto wa Yosefu Msambya, mjukuu wa Pastere Yeremia Byaombe Msambya. Shangazi yangu angali hapa hapa Lweba, shangazi Herodias yuko hapa au yuko naombeana kule yulu? Na baba yangu mdogo kwa hapa Akembe, banazoea kumuita solist, tuko naye hapa. Ndio.
Na mama yangu mulimjua, alikuwa commerçant mkuu wa Ndagala hapa, balizoea kumuita Asende Mbila. Nashukuru sana. Najua pia tulifanya kazi mingi hapa tungali watoto. Nilikuwa serva msindikizi hapa kwa kanisa yetu ya Lweba. Najua kungali wenzangu wengi wasindikizi hapa, naona Muti bweko hapa. Ah, yuko hapa. Ah, okay, na wengine wengine wengi wako. Nilikuwa pia mwanafunzi wa hapa kuepe ushirika, njo kwa nilifanyia primaire. Hamuonekani kwa hapa na mwalimu wangu sijui naona umoja hapa Suki iko hapa, iko hapa ndio naona iko pale, na wengine wengine wako hapa ambao walinifundisha na ambao tulisoma nao. Na leo tulikimbia vita hapa Lweba, tukaenda makambi Matanzania, kisha kutoka kule tukaenda kwa masomo na tukaingia mambo ya siasa, na leo narudia hapa kwetu Lweba, niko ministre. Si ni furaha hiyo? Na ndio maana nilisema kama nashukuru kwa jinsi mmenipokea. Nashukuru sana surtout gouverneur wetu Théo Ngwabidje Kasi, gavana wa Sud Kivu, ambaye depuis histoire ya Fizi iko tangia Fizi ikuwe, ni mara ya kwanza Fizi inapata ba ministre provinciaux batatu, na hiyo ni reconnaissance kubwa yenye gouverneur wetu alipatia territoire ya Fizi. Na gouverneur sasa nilimwambia nakuya kwetu, akasema ukifika Fizi, ukifika Baraka na ukifika kwenu kunyumba uambie kama nawasalimia sana. Tumpigie gouverneur mikono. Neno la pili la shukrani ni neno ambayo na adresse ku parti yetu ya UDPS ambayo kwa sasa iko pouvoir, na wakubwa wa parti walipendezwa kunipropose mie nikuwe ministre provincial, tena ministre wa intérieur. Na hiyo plaidoyer ya mie kupita waziri wa mambo ya ndani ku province, unaona kama UDPS iko mingi Sud Kivu, iko fasi yote, na kuko territoire mnane na kuko pia vile ya Bukavu, yaani wangipana hata fasi ingine na ingekuwa tu ni UDPS, lakini mtoto wenu Maître Jean-Jacques Elakano ndiye alifanya plaidoyer ya kutosha, na ni yeye ameenda propose jina yangu pale Kinshasa ili parti inirecommande nikuwe ministre provincial. Tupigie mikono. Neno la kufata la shukrani, ninashukuru sana nitasema wa ndugu wote wetu wa Bembe, kwa sababu wakati tulikuwa nommé ba ministre hakuna mubembe bali lala, hakuna mwenye akufurahi, hakuna mwenye tuseme eti mimi ni secteur ya Tanganyika, secteur ya Nganja, secteur ya Mutambala, ya Lulenge, hakuna mwenye hakufurahi. Na walikuja wote Bukavu, wa chef de secteur wote, wa chef de groupement wote na notabilité mbalimbali wa communauté zote emu ya Mbondo, Uvira, Bukavu, kumnani komite ya basi mwene munga bote walikuya kwa kutuféliciter pale Bukavu. Hiyo ni neno la shukrani, kwa sababu anasemaga mwana wa oo taketa vile nkama bwala, ni wao walinipatia nguvu, kwa sababu saa walikuya Wakanientourer, wakafanya déclaration, tukafurahi sana. Na ni yao wao pia wa ndugu zangu wa Bembe, wakati nilifika Bukavu ni wao walinipatia gari ya kwanza ya kutembelea. Avant que nipate gari ya gouvernement provincial, nilipewa gari ya vijana wetu wa Bembe ya kutembelea. Ni wao walinitia kwa hoteli ya kulala na ni wao wamenichunga. Hiyo ni neno kubwa ya shukrani, kwa sababu ingekuwa nafika pana wako ningekuwa mgeni wa nani? Kwa hiyo ni lazima tushukuru ndugu zetu na tubaki na hiyo solidarité siku zote, tuambatane mkono mkononi kila nafasi kwetuko. Hiyo njo amour yenye Mbembe anakuwa nayo. Tupigie ambe tu mikono. Basi nashukuru pia wenzangu wote ambao wamenisindikiza hapa Bukavu. Nimekia na délégation ya batu 15 ambao wamenisindikiza kutoka Bukavu na wengine nimewakamata pale Uvira. Nimekia fa nini hapa Fizi? Sikukuya bien sûr mu tournée politique, nilikuya mu mission officielle. Nilikia mission officielle ambayo nimetumwa na gouverneur de province. Mie kama waziri wa mambo ya ndani, sécurité, décentralisation na affaires coutumières, amenituma. Kwanza ifu niwaambie kitu kidogo hapa niendelee. Napenda kuwaambia kama mie njo ministre provincial le plus jeune mu gouvernement provincial. Yaani ba ministre bote benye walikuwa nommés, mie njo mtoto mbote. Na tena mie njo amepatia ministère kubwa buzote. Yaani inalomba pia mashauri yenu na accompagnement yenu. Tumekuja hapa mu mission ya ACR. Tulikuja ku renforcer sécurité ya kambi ya Lusenda na kambi ya pale Mulongwe. Pale huko ba réfugiés burundais ambao tulikia évaluer, banasema kambi haziko bien sécurisée, wa réfugiés wanatoka toka nje ovyo ovyo. Alors ilikuwa lazima tukuye tuévaluer sécurité na tu renforcer ma mesure ya sécurité pale mkambi ya Lusenda na kambi ya nani ya Mulongwe. Na hiyo njo tulifata, na ni hapo pia na balomba pays yetu pour le moment RDC iko na relation diplomatique ya mzuri sana na Burundi, na wale wa réfugiés Burundi ambao wako mzile kambi wako na haja, wako na besoin ya sisi tukae nao mu stabilité, tukue nao mu cohésion, tucollaborer nao mambo mazuri na tudénoncer yale mabaya. Si lazima tubadéstabiliser, ni lazima tuishi nao muamani, ni lazima tuwaprotéger nao pia wajiprotéger. Ile ni message kidogo ya stabilisation ambayo ningependa kubambia. Message yangu ya kufata ni message ya sécurité. Nimebambia kama niko ministre wa intérieur, naangalia pia sécurité, mimi ndio naangalia usalama mprovince. Na hiyo usalama ninapenda kwanza kubambia kama chef de l'État wetu Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo haiko analala, haiko anapumzika, kwa sababu pour le moment préoccupation yake majeure, kazi yake kubwa ambayo iko nayo ni kuleta amani mu nchi, kuleta paix mu pays. Dossier ya pale Nord Kivu inampréoccupe sana, na iko asema à tout prix atamaliza hii fujo yote mu pays yetu, na batu bote bataishi mu stabilité na bataishi mu amani. Tumpigie président wetu mikono. Na njo maana président alitumika hii miaka 5 ya kwanza ambayo aligérer pays ma difficultés za mingi, aligérer pays wakati ya maturbulence politique, anagérer miezi ya kwanza au miaka ya kwanza Na bale batu ba FCC ambao walikuwa wanamuingizia miba munani munjia yake jua siendelee. Ile alimaliza. Amegérer pays wakati ya maproblème ya M20, ya nani, ya Covid. Pays dunia mzima tulipata magonjwa ya Covid, haikupermettre président a parfaire devoir yake ya développement ya nchi. Président amegérer pays wakati pia nchi wale waadui wamesema bwana kwa ataendelea, acha tucréer vita. Na ili vita M23 muko pia complicité kubwa ya wenye waligérer pays mbele, na ndio maana muda wote ambayo yuko hapa iko anatumika kwa ajili ya kubabooster nje, ya kutupa nje bale baadui batoke na tubakie mu amani. Mmesikia marumeurs mingi, na hapo ningependa kufixer opinion. Mmesikia kama sijui wanaandika kwa réseaux sociaux eti M23 ilishaingia Sud Kivu, wamewaona wanapanda kuma mwayo plateau mu plaine de la Ruzizi. Napenda kubambia na hiyo na nukuu déclaration ya commandant wa 33e région militaire FARDC, ni kubambia kama hakuna M23 ambayo imeshaingia mu Sud Kivu. Hiyo ninabambia kwa ministre wa intérieur, ila tubakie tuko vigilant juu adui iko anatafuta njia yote akuye Sud Kivu, lakini FARDC inatumika usiku na mchana. Polisi, DGM, ANR wanatumika sana, coins zote za Sud Kivu ziko protégées juu adui asiingie mu pays yetu. Na ndio maana pia nabamba na nyinyi wa ndugu zangu, tuévite ma conflits, tuévite fujo. Na saa nikisema conflit, nasema conflit za aina mbili. Conflit ya kwanza ambayo nasema ni ma conflits communautaire. Ile ma conflits communautaire unakuta communauté hii na hii zinapigana. Ile ma conflits ya ma pouvoir coutumier ya wami wa asili ni madossiers zingine za mingi ambao zinatufikia sana kuma meza yetu Bukavu. Tukibakia mwile ma conflits tutakuwa distrait na adui atapata njia ya kuingia mu Sud Kivu, atapata njia ya kuingia na kutu infiltrer na anapiganisha kwetu Sud Kivu. Lakini kama tuko standby, hakuna fujo, hakuna conflit, tutabakia tuko makini, tuko vigilant na hakuna adui mwenye ataingia, sisi tuko hapa. Ndio maana tunashukuru sana FARDC ambayo usiku mchana iko inatumika juu ya kubarrer route kubale baadui yetu. Tunashukuru sana polisi yetu DGM na ANR, ila pia tunashukuru watoto wetu, tunashukuru wazalendo, tuwapigie wazalendo mikono. Wazalendo pia wamefanya kazi kubwa na mpaka sasa wako wanafanya kazi kubwa kwa kusaidia FARDC juu ya kupiganisha wale waadui na kuwakimbiza. Ndio maana nao pia tunawashukuru sana. Hiyo ni neno la sécurité. Na hapo hapo mu amani nilisema ma conflit de pouvoir coutumier. Unajua kama kwa sasa dossier ziko mingi sana juu ya wami wa asili. Ningependa kuwaambia kama minjo ministre ambaye anaangalia ile mambo yote ya coutume. Napenda kuambia kama pour le moment tuko na arrêté ya ministre national wa maaffaires coutumières ambayo ile arrêté ina instaure système ya mpya ya kumaliza mizozo ya wabambe wa asili, na hiyo arrêté ina créer ile ambayo tunaita Commission consultative de règlement des conflits coutumiers, CCRCC. Ile commission iko instituée, iko implantée mukila secteur. Kila secteur iko na ile commission. Wakati huko na tatizo, wewe na mwenzako mwami, huyu anasema eti mie njo famille regnante, huyu naye anasema eti mie njo famille regnante, huyu anasema mie njo chef de village wa depuis wakati ya mtu fulani.
Ule mwingine anasema hivi na hivi. Ile madossier zote ni za kubeba ku ile commission consultative de règlement des conflits coutumiers. Na ndio maana mnaona hata nani hapa saa hizi mwami Salamba yupo hapa, tuko na ingine atelier pale pale Baraka kwenye kuko ba chef de secteur bote na ba chef de groupement bote na huko délégation ya ministère na ba inspecteur bako pale Baraka, bako banawafundisha juu ya kumaliza ma conflit de pouvoir coutumier. Haiko tena bitu vya kila saa kusumbua sumbua ministre, kusumbua gouverneur, inakuwa ni affaire paske bale bami ba asili saba naji banabakia mu commission vile wao wanajua historique za kila fasi, banajua mwenye alikuwaga hapa nikapita Mengolwa, banayua mwenye alikuwa kapita wa Lweba gani tena hii tuko hapa Lweba 4, najua hapa ni kwa hapa ni kwa Mengolwa Lweba 3, voilà. Lweba 4 ya nani ya Ebeka, Lweba 2 ya Polo Kolo, voilà Kolo, voilà. Na Lweba ya kwanza Ishekachi, voilà. Donc bale ba chef coutumier banayua histoire yote plus que gouverneur, plus que ministre, plus que bengine. Ni wale ile commission saba isi constitue njo inaikala chini inatatua mizozo ya ile fasi kwenye huku problème ya asili. Wakishapata solution ku ile problème, mena wanatuma hayo kubahusika. Sisi wakubwa sasa wanatutumia nayo ile maraporo yabo na ile madécision walikamata. Yaani haiko tena kwenda kimbilia Bukavu, madossier za ya asili zitamalizika huku kwa asili. Hiyo ni jambo ingine. Na toujours sur le plan sécuritaire, ningependa kuwaambia kama sécurité haiko tu affaire ya chef de l'État, haiko tu affaire ya gouverneur, haiko tu affaire ya ministre. Sécurité ni affaire ya batu bote. Sisi wote tunaweza sécuriser mwingine yetu. Tutoke mwile approche ambayo wanaita approche verticale, yaani sécurité atokea yulu, il faut gouverneur atuchunge. Hapana, tuingie mu approche ambayo tunaita approche horizontale, yaani kila mtu hapa il faut ajisentir kama iko concerné na kuchunga usalama. Kila mtu anapasha protéger mwingine. Ukiona kuna mtu mwenye iko suspect, unapasha dénoncer. Ukiona kuna mtu mwenye huyu hajulikani, huyu ni mgeni, il faut muhusika ule nyumba kumi au kapita amujue, mna dénoncer ule mtu. Juu kama si yenye tuko banasemaka ekenge, eh? Ngama tole ekenge ta ole ado ningela muntu tusenge. Kama tuko makini hakuna adui ataingia. Kwa sababu gani? Tuko déjà vigilant. Ukiona mgeni, ukiona visiteur mwenye anakuya, ni lazima munasema huyu ni visiteur, huyu ni mgeni, il faut anania mjue kapita au nyumba kumi amjue. Hiyo ni ingine jambo moja ya kuhusu sécurité. Nitagusia na hapo, ningependa kuambia bajeunes, nilisema kama mie niko jeune wa kwanza, niko jeune ministre pale ku gouvernement provincial, mais aussi niko ministre wa kwanza kuwa nommé mwii village yetu ya Lweba. Ni mara ya kwanza Lweba inapata ministre. Bana Linde oye! Na kwa hiyo nitatumika sana na vijana, nitatumika sana na bajeunes. Bajeunes batapata maformation juu ya kusécuriser mwingine, batasaidia bien sûr ba FARDC na PNC, kwa sababu kama bajeunes abacontrôler mwingine, adui anaweza ingia facilement. C'est vrai FARDC iko pale, PNC iko pale, lakini ifo pia vijana watumike juu ya kudétecter baadui. Kama huyu mtu ni adui, bana mudétecter. Kama huyu mtu ajulikani, hiyo ni kazi kubwa sana ya bajene. Ndio maana mtatumika sana na bajene juu ya kumaliza hii mizozo yote na hii mambo yote ya sécurité mu Lweba yetu.